Katibu wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar amesema masuala 91 yanatarajiwa kujibiwa kwenye mkutano wa pili wa Baraza la 10 la Wawakilishi unaotarajiwa kuanza tarehe 10 mwezi wa pili 2021. Akitoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari, katibu wa Baraza la Wawakilishi Raya Issa Mselem amesema masuala 91 yanaratibiwa kujibiwa katika mkutano huo pamoja na ripoti ya utekelezaji wa Tume ya Maadili na Viongozi wa Umma kwa mwaka 2019-2020 pamoja na kujadili hotuba ya Rais wakati wa ufunguzi wa Baraza la 10 la Wawakilishi aliyoitoa tarehe 11 Novemba 2020.
Za awali itakuwa ni maswala na majibu, ambayo maswala 91 yameratibiwa kwa ajili ya kujibiwa kwenye mkutano huo. Lakini shughuli ya pili, ripoti ya 4 ya utekelezaji wa kazi za Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma kwa mwaka 2019 2020. Shughuli ya tatu ni ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kwa mawizara, mashirika na serikali za mitaa kwa mwaka 2018 2019. Na ripoti ya nne, kazi ya nne ni marekebisho ya jedwali ya pili ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma Zanzibar namba 4 ya mwaka 2015. Kazi ya tano itakuwa mjadala wa hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar aliyetoa katika ufunguzi wa Baraza la 10 la Wawakilishi tarehe 11 mwezi wa 11 2020.
Aidha, amesema wanatarajia kuwaapisha wajumbe 7 wa Baraza la Wawakilishi ambapo wawili ni wa kuteuliwa na Rais na watano ni wa kuchaguliwa na wananchi ambao hawakuwapa mwanzo.
Kwanza tunatarajia kuwaapisha hao wajumbe inshallah, roho zikiwa hai, tumeweka hivyo, na waliokuwepo mpaka sasa hivi watano ambao hawajaapa, walikuwa wawe sita, lakini nafikiri mnao taarifa sababu haikuwa nini, mmoja amefariki, lakini waliobakia wako wale ambao wenye majimbo watano na wakuteuliwa wawili, wao wapo katika ratiba ya kuapishwa tukijaliwa.
Naye mkuu wa idara ya ushauri na sheria Baraza la Wawakilishi Musa Kombo Bakari amesema katika baraza dhana ya upinzani kwa sasa hakuna, kwani vyama vyote vimeshirikiana na kuwa serikali ya umoja wa kitaifa.
Ofisi ya katibu imepokea dhamira ya mjumbe kuleta hoja. Hoja yenyewe inahusu masuala ya udhalilishaji. Bado hoja hii ipo katika process, haijapitishwa. Mwenye mamlaka ya kusema hoja hii iingie barazani au la ni spika wa baraza la Wawakilishi.
Leo 8.
Kwa hivyo spika atakapoiridhia hoja hiyo itaingizwa katika shughuli za baraza. Lakini kwa sababu tayari tumepokea dhamira hiyo ya mjumbe, tumeiweka katika ratiba zetu. Mara itakaporidhiwa basi itaingizwa katika baraza.
Mkutano wa pili wa Baraza la 10 la Wawakilishi unatarajiwa kuanza tarehe 10 mwezi wa pili 2021 saa 3 kamili asubuhi na shughuli mbalimbali katika baraza hilo zitajadiliwa. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.